Tunaanza na taarifa kuwa aliyekuwa waziri Raphael Tuju amepata pigo la kisheria baada ya Mahakama Kuu kuruhusu mnada wa Dari Business Park kuendelea huku ikiwa imesitishwa kwa muda uuzwaji wa mali ya Etim Sidai hadi kesho kesi hiyo itakaposikilizwa.
Mahakama Kuu imekataa kusitisha mnada wa jengo la biashara la kifahari lililoko Karen la aliyekuwa waziri Raphael Tuju, huku ikitoa amri za kusitisha uuzaji wa mali nyingine hadi rufaa iliyokusudiwa itakaposikilizwa. Katika uamuzi uliotolewa Alhamisi, mahakama ilitoa amri ya muda katika mzozo wa muda mrefu unaohusisha Tuju na benki kadhaa na wahusika wengine kuhusu mali iliyowekwa dhamana kwa mikopo. Jaji Moses Ado alitoa amri za kusitisha mnada uliopangwa wa mali ya Etim Sidai hadi kesi hiyo itakaposikilizwa na kuamuliwa kikamilifu, huku akikataa kusimamisha mnada uliopangwa wa Dari Business Park, jambo ambalo limemletea Tuju pigo kubwa katika juhudi zake za kuzuia mali hiyo kuuzwa. Katika agizo hilo, Tuju ametakiwa kuweka shilingi milioni 50 ndani ya siku 30 kama dhamana, la sivyo amri za kusitisha mnada wa mali ya Etim Sidai zitaondolewa moja kwa moja. Jaji Ado alisema kuwa mahakama haiwezi kuingilia uhamisho halali wa mali ambayo tayari ilikuwa imeuzwa na kuhamishwa kwa mnunuzi mwingine karibu miaka 2 iliyopita, akibainisha kuwa ushahidi unaonyesha kuwa ardhi yenye usajili wa LR nambari 1055 kwa 165 inayojumuisha Tamarin na Dari Business Park iliuzwa katika mnada wa hadhara na kuhamishwa kwa Ultra Eureka na kwamba umiliki wake ulikwisha chukuliwa. Jaji huyo alisema kuwa mauzo ya mnada wa hadhara hupata uhalali wa mwisho mara tu hatimiliki inapohamishwa. Hivyo mahakama kwa kawaida haiwezi kubatilisha sheria iliyokamilika. Uamuzi huo unafuatia rufaa ya Tuju baada ya Mahakama Kuu katika uamuzi uliotolewa Machi 9 mwaka 2026 kuruhusu mnada wa mali yake kuendelea. Linda Alela, TV47.
Asante sana Linda Alela kwa taarifa hiyo. Wanawake wawili wachanga ni miongoni mwa waathiriwa wa maandamano ya kupinga bei ya mafuta yaliyofanyika Jumatatu tarehe 18 Mei. Polisi wanadaiwa kufyatua risasi kiholela katika nyumba ya makazi eneo la Mukuru, wadi ya Roysambu katika kaunti ya Nairobi.
Jumatatu mwezi Mei tarehe 18 majira ya saa 10:30 jioni, mashuhuda wanasema maafisa wa polisi walishuka karibu na majengo ya makazi eneo la Marurui, Roysambu na kuanza kufyatua risasi kiholela. Prudence Amali mwenye miaka 20 anadaiwa kupigwa risasi kifuani alipokuwa akirudi nyumbani baada ya kununua chakula cha mchana. Alipelekwa katika hospitali ya Mimosa kabla ya kuhamishwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ambako alifariki usiku huo saa 3 usiku.
Msichana wangu alikuwa ameenda duka kununua mafuta. Wakati ambapo alikuwa anarudi kutoka duka, alipigwa risasi akiwa hapa kwa gate na hapa ndio penye alianguka. So tukamkimbiza hapa hospitali hapa Mimosa, akafanyiwa first aid ikashindikana. Wakaita ambulance tukakimbia Kenyatta. Akajaribu kufanyiwa first aid, kutibiwa, bado ikashindikana, msichana akatuacha.
Amandi Valerie mwenye umri wa miaka 26 anadaiwa kupigwa risasi kwenye paja na pia alipelekwa katika hospitali ya Mimosa kabla ya kuhamishwa katika hospitali ya Kenyatta. Baada ya kufanyiwa upasuaji, risasi ilitolewa na familia yake imeeleza kuwa sasa yuko salama na anaendelea kupona.
I was upstairs, nikaitwa tu chini kumpata, nikapata she is bleeding.
Familia za waathiriwa zinadai zililazimika kuzunguka vituo vya polisi kutafuta hati rasmi ya OB ambayo ilitolewa tu baada ya mamlaka ya IPOA kuingilia kati. Maafisa wa IPOA walizuru eneo la tukio Alhamisi, Mei 21, ingawa walikataa kuzungumza kwenye kamera. Wamesema suala hilo bado ni jipya na wanaendelea kulifuatilia kwa kina.
Msichana inafaa afanyiwe postmortem, bado hajafanyiwa. Nimekujia OB Nimekujia Marurui OB, wakanituma Ngomongo Police Station, nimeenda huko wakanituma Kasarani, nimeenda Kasarani tena wamenirudisha huko.
Vifo na majeraha haya vimefufua mjadala kuhusu mwenendo wa polisi wakati wa maandamano na kuibua swali: je, raia wako salama hata wakiwa majumbani mwao mbali na vurugu za barabarani?
Na Rais William Ruto amekashifu vikali mauaji ya mwimbaji Rachel Muthoni Wandeto, akiapa kuhakikisha waliofanya mauaji hayo wamekamatwa na sheria kuchukua mkondo wake. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed, dereva wa teksi Josiah Njeru Njiru ambaye ni mshukiwa katika mauaji ya mwimbaji Rachel Muthoni Wandeto atasalia korokoroni kwa siku 10 zaidi baada ya mahakama kutoa uamuzi wa kuruhusu makachero kumzuia ili kuendeleza uchunguzi.
Mauaji ya mwimbaji Rachel Muthoni Wandeto yanasalia kuwa kitendawili kwa taifa. Rais William Ruto sasa akijitokeza na kukashifu vikali mauaji hayo.
You who call others traitors, you mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, mpaka mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo mmefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja, siku moja mutajibu.
Ruto sasa akiapa kuhakikisha waliofanya mauaji hayo wamekamatwa na sheria kuchukua mkondo wake.
You are spewing. I want to tell you, one day, one day you will answer for the tribalism you are perpetuating in Kenya, for the hate you are perpetuating in Kenya. The life of Rachel Wandeto will not go unanswered.
Aidha, Rais William Ruto aliendelea na kuwakemea wanasiasa wanaoeneza siasa za ukabila, chuki na uchochezi.
Kenya hii hatuwezi kukubali, hatuwezi kuwaruhusu mtuuzie ukabila, mtuuzie chuki, mtuuzie blackmail. We are telling you, we will not allow you to blackmail anybody in Kenya.
Huku uchunguzi wa kifo cha Rachel Muthoni Wandeto ukiendelea, dereva wa teksi Josiah Njeru Njiru ambaye ni mshukiwa katika mauaji ya mwimbaji huyo atasalia korokoroni kwa siku 10 zaidi baada ya mahakama kutoa uamuzi wa kuruhusu makachero kumzuia ili kuendeleza uchunguzi zaidi.
However, I do find that the 21 days requested by the applicants are too many for such investigations. I order that the respondent be detained for 10 days at Kilimani Police Station. Mention.
Hakimu wa mahakama ya Makadara James Juma Maiya aliamuru mshukiwa huyo Josiah Njeru Njiru azuiliwe katika kituo cha polisi cha Kilimani ili kuruhusu maafisa wa idara ya upelelezi kukamilisha uchunguzi na kukusanya ushahidi, ikiwemo video ya CCTV ya eneo la tukio na upelelezi wa simu ya mshukiwa.
Find that the suspect may interfere with these investigations. For reason number 7, that to conduct a forensic analysis of DNA samples from the respondent. I find the reason compelling. It is important for the investigations to determine whether the respondent was actually involved in the commission of the offense.
Rachel Wandeto alifariki akipokea matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta baada ya kulazwa akiwa na majeraha makubwa ya kuungua baada ya kushambuliwa na tindikali na wanaume watatu katika mtaa wa Mwiki. Tukio hilo lilitokea miezi kadhaa baada ya Wandeto kusambaa mitandaoni kwa kuchora tatuu ya sura ya Rais William Ruto pamoja na kauli mbiu zinazohusishwa na kampeni yake ya kuchaguliwa tena. Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.
Asante sana Samira kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, Rais William Ruto ameanza rasmi ziara ya siku 5 katika ukanda wa Pwani na kusema kuwa serikali yake ina suluhu kamili kwa tatizo la maskwota na mabepari wanaomiliki mashamba katika ukanda huo. Aidha, rais ambaye aliandamana na viongozi wa Pwani amewapa wakazi wa Pwani hatimiliki za ardhi zaidi ya 33,000. Na kama anavyoarifu Apollo Kamau ni kwamba viongozi wa Pwani walipiga jeki azma ya Rais Ruto kuchaguliwa tena mwaka wa 2027.
Rais William Ruto alitua katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta jijini Mombasa kutoka ughaibuni na kuanza ziara ya siku 5 katika ukanda wa Pwani.
Ati watu wa Kinango mnasemaje?
Rais alikita kambi katika kaunti ya Mombasa akipiga upatu ajenda yake ya kusuluhisha tatizo la mashamba Pwani na kutoa hati miliki 33,000 ili kumaliza uskwota, huku akisema serikali tayari imefanya mazungumzo na mabepari kukabiliana na changamoto la ardhi Pwani.
Niliwaeleza ya kwamba serikali zote wamezungumzia the land question. Mimi niliwaambia we have the land answer. Tunatoa title deeds 33,000 kwa wananchi wa sehemu mbalimbali. Lakini ya muhimu zaidi, nataka mnisikize kwa makini, ni tatizo la absentee landlords.
Viongozi wa Pwani wakirithia juhudi ya rais kukabiliana na janga la kihistoria na kupigia debe azma yake ya kuchaguliwa tena mwaka ujao wa 2027.
Sasa kama rais ameweka mpango wa kusettle mambo ya absentee landlord katika jimbo la Pwani, katika jimbo la wapi? Pwani, anafaa fai.
Nataka nikwambie Mheshimiwa Rais, hicho kitakuwa kielelezo chako cha sisi wa Pwani kukaa na wewe mwakani na kupatia tu.
Tatizo la William Samoei Ruto, William Samoei Ruto is not a political snake ambayo kwamba ulimi wake unatoka kuzungumza chuki. That is where his problem is. And if that is what will cost him his popularity, we as the lieutenants of the people of this country and as ODM partnering with UDA will soldier on. Kila wakiuza chuki tunaleta mapenzi.
Rais Ruto vilevile akisuta upinzani na kurai eneo la Pwani, akisema upinzani hauna ajenda.
For those of you who are visionless, the people who are agendaless, the people who have no vision for our nation, the people who have no plan for our nation, the people who have no agenda for our nation, you will not divide our nation using ethnicity.
Rais Ruto akitangaza kuwa serikali yake imetoa hati miliki milioni 1.5 tangu kuchaguliwa kwake mwaka 2022, huku hati miliki 381,000 zikiwa za ukanda wa Pwani. Apollo Kamau, TV47.
Na serikali inaendelea na mchakato wa kuandaa bajeti ya mwaka 2026 2027, makundi mbalimbali yakizidi kukosoa na kupinga baadhi ya vipengee ndani ya mswada huu. Leo Alhamisi, muungano wa Okoa Kenya unaowahusisha wanaharakati hapa nchini umekosoa vikali mapendekezo kadhaa katika mswada huo. Haya yanajiri huku kamati ya bajeti bungeni ikiendelea na vikao vya kukusanya maoni ya umma. Mwaluse Meshak na taarifa hii kwa kina.
Uchumi zidi kutikisa Wakenya. Serikali tayari imetoa makadirio yake ya bajeti ya mwaka 2026-2027. Bajeti hii ya shilingi trilioni 4.28 inazidi kuvutia hisia mbalimbali na minong'ono miongoni mwa Wakenya. Leo Alhamisi hapa jijini Nairobi, muungano wa kampeni ya Okoa Uchumi unaojumuisha wanaharakati, viongozi wa wanafunzi katika vyuo vikuu na mashirika yasiyo ya serikali umekosoa bajeti inayopendekezwa na serikali na kuonya kuwa kuendelea kwa ukopaji mkubwa, ufisadi na ushuru wa juu kunazidi kupandisha gharama ya maisha kwa wananchi.
In our view, this is highly optimistic tax revenue forecast given the declining economic growth.
Aidha, muungano huu unadai kuwa ongezeko la nakisi ya bajeti, madeni ya ndani yanayoendelea kuongezeka pamoja na makadirio yasiyo halisi ya ukusanyaji wa mapato yataathiri biashara, kuongeza ukosefu wa ajira na kuzidisha umaskini nchini.
The crisis in the fuel sector confirms what civil society has long warned.
The sovereign government-to-government petroleum framework has become a playground for cartels.
Parliament must radically scale down the 4.8 trillion budget to match realistic revenue collection.
Hata hivyo, Okoa Uchumi imewashutumu wanaodaiwa kuwa mabwenyenye wa biashara ya mafuta kwa kushirikiana na baadhi ya maafisa wa serikali kwa kuendesha udanganyifu katika mfumo wa uagizaji mafuta wa serikali kwa serikali maarufu kama G2G.
National Assembly to delete the tax surveillance clause and strip the draft Finance Bill 2026 of all clauses that infringe on personal data privacy.
State is transforming Kenya into a financial police state.
Wanaharakati hawa wanadai kuwa mafuta yasiyo na viwango salama yanaingizwa nchini huku bei ya umeme ikiendelea kupandishwa kiholela. Katika sekta ya afya, muungano huu umeibua madai ya ufisadi ambapo zaidi ya shilingi bilioni 11 zinadaiwa kupotea kupitia madai feki katika bima ya SHA, huku hospitali zikikumbwa na upungufu wa huduma na shule zikicheleweshwa fedha za matumizi. Okoa Uchumi pia inapinga baadhi ya vipengele vya rasimu ya mswada wa fedha wa mwaka huu, ikishutumu mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kwa kupanga mfumo wa ufuatiliaji wa faragha za walipa kodi na utekelezaji wa sheria unaolenga wananchi wa kipato cha chini pamoja na vijana. Muungano huu sasa unataka wahusika wa sakata za mafuta na afya kuchukuliwa hatua za kisheria, kuondolewa kwa vipengele tata vya ushuru, kupunguzwa kwa bajeti iliyopendekezwa, kufanyiwa marekebisho kwa madeni ya taifa pamoja na kupunguzwa kwa ushuru wa bidhaa kwenye simu za mkononi. Mapendekezo ya mswada wa kifedha wa mwaka 2026/27 ukizidi kuzua gumzo miongoni mwa Wakenya. Miungano ya wanaharakati yakiwemo makundi yasiyokuwa ya kiserikali yameapa kupeleka miswada yao katika bunge ili wabunge kupiga msasa na kuondoa baadhi ya vipengee ambayo wanahisi kwamba vinahujumu na kukandamiza wananchi. Mwalusi Meshak, TV47, Nairobi.
Mtazamaji, 14 dakika zimekatika baada ya saa 1 jioni saa za Afrika ya Mashariki. Mitandaoni inaona jumbe zako. Samuel Savali kutoka Makueni anafuatilia, Enoch Mandila anasema anafuatilia vilevile, na Kalonzo Kamundu anasema yuko Machakos akifuatilia taarifa hizi. Zidi kusema nasi mitandaoni, Facebook tuko live, YouTube tuko live, pale kwenye mtandao wa X ni @TV47News, utanipata @Kilemi_Andrine. Kwa sasa tunaelekea madukani, lakini wewe mtazamaji salia papo hapo, tukirejea tunarejea na taarifa zaidi.
Indomie, Indomie mautamu tamu. Indomie, Indomie mautamu tamu. Indomie, Indomie mautamu tamu. Indomie, Indomie mautamu tamu. Ushakubali vibe ni tamu. Kila place ni legit jo, alafu korogo ni quick na tasty. Anakuma wo una mix nyepesi, no stressing. Chaji iwe nyama, smoky, skuma, ingoho, mayai inadonjwa na mabesti. Utamu jo walai. Jwani easy na ni tasty. Vibe na ni life ni mautamu bila stress. Indomie, Indomie mautamu. Indomie, Indomie mautamu. Indomie, Indomie mautamu. Mautamu, mautamu, tamu. Quick and easy, vibe uplifting na flavor mbichi, bei rahisi. Ina nice one time ina donjo. Acha nikupange, acha nikushow vile na control. Indomie, Indomie na kaflavors zimeja kwa bumbu, sunda maji ongeza, weka kitu kwa jiko, weka mali kwa sinia unatandaza. Mix mix unachanganya, vibe ni mautamu. Indomie, furahia mlo mtamu.
Every journey has a start from the ones we hold close to heart, chasing the dreams we dare to see and opportunities we embrace. Fanikisha,
Fanikisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Fanikisha journey with Equity today.
Stronger together.
Karibu tena mtazamaji, ni zidi kukutaarifu. Kila siku maelfu ya wakazi wa Nairobi hupitia karibu na sanamu na minara ya kumbukumbu inayosimulia kimya kimya historia ya Kenya. Lakini huku baadhi ikitambulika kwa urahisi, mingine imeendelea kusahaulika licha ya kubeba uzito mkubwa wa kihistoria. Mwanahabari wetu Mike Kagwongo anasimulia safari ya minara hiyo ya kumbukumbu iliyosahaulika jijini Nairobi.
Imesimama kote jijini Nairobi, yakiandikwa katika barabara, mizunguko ya magari na njia za kutembea kwa miguu. Dedan Kimathi anakumbukwa kwa kupinga utawala wa ukoloni. Tom Mboya anasifiwa kwa mchango wake katika kujenga Kenya ya kisasa. Ronald Ngala anatambuliwa kama mmoja wa viongozi muhimu waliopigania uhuru wa taifa. Minara yao ya kumbukumbu imekuwa alama zinazotambulika za uzalendo na utambulisho wa kitaifa.
Kimathi, Ronald Ngala na Tom Mboya, I think hao ndio najua.
Lakini mbali na sanamu maarufu, kuna kumbukumbu nyingine ambayo wengi hupita bila kuelewa maana yake. Kumbukumbu ya vita vya Waafrika iliyo kando ya barabara ya Kenyatta.
Imagine hizi vitu hata sijui. Mimi hupita tu hapa naziona, naona wanachukua silaha. I think ni wale watu ambao walipigana vita ya Kenya.
Hii ni ya World War ya Wakenya wenye walienda kupigana World War. Vile wanaonekana hivyo, watu wengine hawaelewi kwa sababu wanaona ni kama mashujaa wenye walipigania uhuru.
Ilijengwa mwaka 1924. Kumbukumbu hii na wakumbuka wanajeshi na wabeba mizigo wa Afrika waliopigana kwa niaba ya dola ya Uingereza wakati wa vita vya kwanza vya dunia. Katikati yake kuna sanamu tatu: mbeba mizigo, askari na mbeba silaha. Hakuna aliyeainishwa kwa majina, lakini kwa pamoja wanawakilisha maelfu ya Waafrika waliovutwa katika vita vilivyokuwa mbali na nyumbani.
They were actually under the KAR, King's African Rifle. And at that time it was very difficult pronouncing King's African Rifle, so we just called it KR. These carriers, carrier corps, yeah? And because again Africans had a problem in pronunciation or pronouncing that word, carrier corps, they just renamed it Kariakoo.
Wanahistoria wanakadiria kuwa zaidi ya wanajeshi na wabeba mizigo wa Afrika 50,000 walifariki katika kampeni ya Afrika Mashariki.
Most of them were killed. But when the wars ended, the white man was heavily compensated with land in the highlands.
Mita chache kutoka hapo, karibu na ofisi kuu ya posta ya Nairobi maarufu kama GPO, kuna alama nyingine ya kihistoria ambayo wengi wameisahau. Ni ndogo, rahisi kupuuzwa, lakini yenye umuhimu mkubwa wa kihistoria. Jiwe la Galton Fence lililowekwa mwaka 1939 mara nyingi hutajwa kama Point Zero ya Nairobi. Kwa miongo kadhaa ilitumika kama sehemu ya kurejelea, kupimia umbali kote nchini Kenya na Afrika Mashariki.
Galton Fenzi was an explorer. He's one of the first people to drive from Nairobi to Mombasa by road, and it took 15 days. Those days there were no roads. That was in 1929. There were no roads those days. The road was bumpy, hilly. So he wanted to explore. He wanted to know the distance between Mombasa to Nairobi or Nairobi to Mombasa.
Kutoka Nairobi hadi Mombasa, Kajiado, Nanyuki, Moyale na hata maeneo ya kikanda kama Juba, Khartoum, Cairo na Dar es Salaam. Kumbukumbu hiyo inamheshimu Lionel Douglas Galton Fenzi, mwanzilishi wa tawi la Nairobi la Royal East Africa Automobile Association.
Mnamo mwaka 1919, taasisi inayojulikana leo kama AA Kenya.
There are people who established so many things in this country that Kenyans don't know. And historians should now start relishing some of these things, bringing them back to life so that Kenyans can understand what these ancient people used to do.
That there's not been a deliberate effort to actually make this as part of a curriculum, okay? Part of our history. Well, it's documented, but is it part of a curriculum?
Kadri Nairobi inavyoendelea kukua kwa majengo marefu na shughuli nyingi, baadhi ya minara yake ya kumbukumbu inahatarisha kusahaulika, lakini ndani yake kuna simulizi za kujitolea, mapambano na utambulisho, vipande vya historia vinavyosimama kimya katikati ya maisha ya kila siku.
Let us have our historians, professors of history in this country, writing books, telling Kenyans about these installments. What are these monuments about? You see, it's not just a block. People will think that gentleman was buried here. No.
Kuanzia kwa minara inayojulikana na wengi hadi kwa minara isiyofahamika na wengi hapa jijini Nairobi. Nairobi inaendelea kuhifadhi historia ya mashujaa waliopigania taifa hili. Ishara kwamba historia haipatikani tu kwa vitabu tunavyovisoma, bali vilevile kwenye pitapita zetu za kila siku. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Na michezoni, mtazamaji, ni kwamba timu ya taifa ya kina dada ya wachezaji walio chini ya umri wa miaka 17 Junior Starlets itacheza dhidi ya Uganda kesho kwenye mashindano ya kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2026. Kikosi hicho cha Mildred Cheche tayari kimekita kambi nchini Uganda kwa mapambano hayo hiyo kesho. Mechi ya mkondo wa pili itachezwa tarehe 30 mwezi huu nchini Kenya, na kombe la dunia la wachezaji walio chini ya umri wa miaka 17 utaandaliwa nchini Morocco tarehe 17 mwezi Oktoba hadi tarehe 7 mwezi Novemba.
I'm wishing our under 17 girls team all the best in the qualifier. They are getting inching closer to replicating the historic achievement of 2024 when they became the first Kenyan team to qualify for any FIFA World Cup of any complexion.
Na mashindano ya Nairobi City Marathon yataandaliwa tarehe 7 mwezi Juni mwaka huu jijini Nairobi, huku zaidi ya wakimbiaji 17,000 wakitarajiwa kushiriki katika mashindano hayo. Mbio hizi zitaanza katika eneo la City Hall, Moi Avenue, Kencom, Hilton na kumalizika katika uwanja wa Uhuru Park. Wanariadha mashuhuri nchini wakiwemo Jonathan Korir, Felix Masai, Francis Ewoi na Sharon Choroitich watashiriki, huku mashindano hayo yakihusisha mbio za kilomita 42,000 20, yakihusisha kilomita 42, 21, 10 na kilomita 5.
It is always a pleasure when we have to come here and we are told these are the number of people who've registered and these are the number of people who would want to run on your road. It's a privilege. And we don't take it for granted. It takes a lot of work.
The nurturing of the talent as well, and the youth development. As you can see, most of the people who join this marathon are young at heart, young and upcoming young. So it's usually you're touching the heartbeat of everybody in the Nairobi city.
To see how we can actually organize the best ever marathon in Kenya. It is not just a number, it is a statement. The numbers is just a statement. It's a statement which shows that everything about how much this marathon means to people and how much the world has taken notice of what we are building here in Nairobi.
Bila shaka kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, mtazamaji. Kwa namna hiyo sasa ninatia kikomo kwenye taarifa zetu za TV47 habari jioni ya leo. Asante sana kwa wote waliofuatilia taarifa zetu mitandaoni. Namuona Lemayan Michael ako ndani akifuatilia. Vilevile Davis Gioge anasema yuko ndani, tuko mbele pamoja, na namuona Paul Mwadime vilevile akifuatilia taarifa hizo. Kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimefanikisha taarifa hizi, mtazamaji, nasema asante sana. Nimekuwa wako Andrine Kilemi. Pembeni kwenye lugha ishara unavyoona sasa ni mtangazaji mwenza wa lugha ishara Catherine Simaloi. Mtazamaji, uwe na usiku mwanana. Kwaheri kwa sasa.